There is nothing they are doing, they're just idling around.
Moving on, in a bid to support youth in Kerio Valley who have renounced banditry and surrendered their firearms, leaders from the Africa Inland Church held special prayers in Chesongoch, Elgeyo Marakwet County, led by AIC Bishop for Elgeyo Marakwet County, Dr. David Kapsoi, and his counterpart from West Pokot County, Bishop David Kaseton. They prayed for peace, with the event touted as key to helping the reformed youth fully transition to peaceful livelihoods. Area Police Commander Zablon Okoyo appealed to residents still in possession of illegal firearms to surrender them. Take a listen.
Leo tumekuja katika sessions ya kuweza kufanya kitu naitwa restoration, to rehabilitate, kuongelesha hao watu, kuwa counsel, kuwapatia tumaini ya kwamba hata baada ya mtu kutenda dhambi, baada ya kutenda mabaya, kama vile Waefeso 4:28 inatuambia ya kwamba mtu aliyeiba na asiibe tena, lakini afanye kazi kwa mikono yake. So ndio tumekuja kuambia kuna option, kuna mbadala, kuna mbadala ya maisha.
Najua inawezekana ndugu zetu ambao wamejisalimisha wakafikiria ya kwamba itakuwaje sasa maisha yao ya hivi sasa, kwa sababu juzi labda wamekuwa wakijifaidisha kwa biashara ya haramu na kutumia bunduki katika mikononi ambayo haifai. Lakini leo tumekuja kuwatia moyo ya kwamba Mungu ana mpango mzuri sana juu ya maisha yao.
As at now, as a result of our reformed youths, we have managed to conduct a disarmament exercise, which has brought us to around 280 illegal firearms that have so far been surrendered to the police.
Now, the Kenya Wildlife Service, along with non-state actors, has been urged to intensify efforts.